Morning, and today is on Tuesday. Actually, even yesterday tulimalizia vlog hapa kwa gari. Tulikuwa tunaosha gari na already shachafuka. Yeah, so I don't know ni kwa which vlog niliwaambia that sisi huwa tunanunua products kwa distributor Farmers Choice, something like fish, sausage, smoky na ham. Inaitangwa ham ama brown?
Brown.
Brown.
Pia ham iko.
Na ham, but sisi tunanunuanga brown. So we are headed to Thika. Nataka kuwapea direction kwa wale ambao wanataka kuendea. Okay, it's cheaper kwa distributor than kwa supermarket. And then their products are very fresh, especially the fish. Wametengeneza barabara finally.
Oh, yeah. Nilikuwa nimeogopa sana.
Finally, hey, hii barabara hii aka kamudhioro kakuingia hivi Thika, ukitoka Thika Road, Thika Road, Super Highway, kale kamudhioro kakuingia hivi, we kulikuwa na mapothole, gari yako iki Poo!
Super highway. Kulikuwa na mashimo.
Yeah, so na kajam kadogo. Hapa ni police station ya Thika, ndio hiyo hiyo on the right side. So unateremka hivi, and then kuna hii roundabout iko hapa mbele, hii roundabout hapa. On this side unaenda Thika level 5, and then on this side ndio unaenda Thika Stadium. Yeah, that's so easier.
Huduma.
Yeah, Thika Stadium hii side actually hii ni Thika Stadium, iko hapa hivi ya green ni Thika Stadium. So you go with this barabara, go like that barabara.
Bara what?
So this is Thika Stadium, iko hapa. Hii Thika Stadium, that is Thika Stadium. And then hizi side ingine ndio hiyo mambo ya judiciary and Huduma Center.
Center.
So bo utateremka tu, you go huku chini.
Sasa ukichukua left unaenda main stage. Left unaenda stage.
Venye hiyo gari imeenda, unaenda stage ama kiwanja.
Stage. Sasa unachukua the next exit before bumps hapa.
Yeah.
Yeah.
Poo, before bump kuna hiyo. Kuna mabasi. Umeenda mbio. Enda mbio. So you come to these sides.
Kupark malori zao venye wanataka. Pale kuna tulori cha
Ukitoe. And there you go. Farmer's Choice Thika. Hi, it's afternoon. Maya decided not to sleep. Her morning nap. So Maya's sleep pattern is not that good. Still we co-sleep with Maya, and I think that's one of the reason that inazuia Maya kukuwa na pattern, because when she was around 7 months, 8 months, we tried to cry it out method, and since bado analala kwa bed na bado ananyonya, so like ikakuwa hard juu akilia matiti iko hapo, and there's a nasikianga huwa wana they can smell the nyonyo, so like nikilala kando of course atasikia. I'm thinking of a baby crib, and Maya needs to shift from our bed so that I can try sleep training her, because if I don't start at this stage atakuwa na sleep pattern mbaya, because sometimes anaweza enda hadi 10 jioni kama hajalala. About mealtime, at least I am consistent at the time ambayo anakula. Let's say like breakfast in the morning, exact time anakunywa uji, exact time ninampea snack, exact time tunakula lunch, and then snack ya after nap, and then jioni ya kukula supper. At least kwa feeding I'm doing good. Alikuwa amezoea, si hata alikuwa bado amezoea kunyonya, analala kama ako kwa matiti, and hiyo pia ninaona it's a thing yenye inazuia yeye kusleep vizuri. So pray for me. I want to kulalisha Maya because nasikia ako cranky. Ni kumlalisha sasa. Anacheza but najua ni ile kufukuza usingizi. I got this. I got this, mama. I got this.
Good lighting. Unaniziba? Ah, yeah. So Maya amelala vizuri the afternoon nap. So that nap, there's a hack yenye nimefanya. Our bedroom curtain haikukuwa that dark, and while reading about sleep training walisema inabidi room ikuwe a bit dark and you let them see you ukifunga hiyo curtain, and I did that. Within 5 minutes of soothing Maya, of course, na matiti, she was asleep. Amelala vizuri. And I'm happy. As you can tell, my mood has changed. And Maya is also happy. She's standing, by the way, on her own, but anaogopa, anaogopa kabisa. So tumeamua kutoka nje kwa balcony so that we can have a moment like this one. Anapenda hii remote sana ya GoTV. But of course tunakuanga on the lookout ndo hizi buttons zisitoke. Aya, imeanguka. Na unaenda kudeworm. So hapo hivyo ndo maminyoo zinatokanga. Inaanguka, unachukua, unakula, unapata minyoo. Mama. Aya, so that's usiketi chini, hauna nguo. Aya, wacha sisi tubarizi and then my husband to come from work. I don't side cook ati chakula ya Maya kwa sababu huwa hakuli. Shikilia hapo ukuta. Shikilia hiyo ukuta. Tembea na hiyo ukuta. Hivi unaweza shikilia mama, wacha uoga. Wewe kaguoya tiga guoya mama. Simama vizuri. Unaweza simama, imagine. Imagine unaweza simama. Imagine unaweza simama. Ni woga uko nayo. Ni woga uko nayo. Imagine unaweza simama. Ona, ona umesimama. Ona, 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 ona good girl anasimama. Unasimama. Ni woga uko nayo. Imagine hivyo hivyo good girl. Simama. Si unaweza simama? So nilikuwa nawaambia I don't side cook. Chakula yenye tunapika ndio atakula. Kama jana tulipika ugali, cabbage na nyama. So alikula hiyo yote, alikula ugali, supu ya nyama na cabbage. Na life inasonga. Tuona nini?